Ndiyo swaiba wangu, ndugu yangu wa kipekee, rafiki yangu, tumekutana tena kwenye kipindi chetu kile kile, kipindi pendwa ambacho na wewe pia ni rafiki wa kipindi hichi, ambaye umechukua nafasi nzuri, umechukua wakati mzuri kwa ajili ya kukitazama. Asante kwa juhudi zako za kuungana na mimi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali mazuri matulivu kwenye kipindi hichi cha Shuleni Kwetu. Nikujulishe tu, mimi ni ndugu yako yule yule, naitwa Emanueli Musa Abdallah Hassan, ndio dereva wako makini kabisa kwenye kipindi hichi. Kwa hiyo ungana na mimi, endelea kufuatana nami kwenye vipindi hivi safi kabisa, utafurahia na utaenjoy kabisa. Cha kufanya kitu cha muhimu rafiki yangu, subscribe, like, share ukurasa wetu huu wa Shuleni Kwetu TV. Hutokosa mambo mazuri, mambo mswano ambayo nitakuwa nakuwekea kila baada ya muda. Takuwa na kuwekea kwenye kipindi hichi. Ungana na mimi mwana kwetu, nahitaji sapoti yako sana ili tuweze kwenda barabara katika kazi hii ya kufundishana na kuelekezana mambo mbalimbali. Leo bwana, nakuletea mfululizo. Takuwa na mfululizo kabisa wa hadithi ya baba wa imani. Nikitamka baba wa imani tunamfahamu, anaitwa Ibrahim. Takuletea habari zake, takuletea mfululizo, tachimbua historia ya ndugu Ibrahim. Kwa hiyo naamini fuatana nami, tafuatana nami kuanzia hivi ninavyoanza. Takuwa nakuletea habari ya baba wa imani anaitwa Ibrahim. Takuletea mambo mbalimbali kwenye habari hii ambayo nimekuandalia. Fuatana nami. Sasa hivi naanza Mwanzo sura ya 18. Tunamzungumzia Ibrahimu na mambo mbalimbali ambayo alikuwa akiyatenda. Sasa kitabu cha kusoma rafiki yangu, tuanze Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza. Nasema tunazungumzia habari za baba wa imani, mzee wetu Ibrahim. Tunazungumzia habari zake leo. Takuletea episode hii katika habari za Ibrahim. Tunasoma Mwanzo sura 18 habari za Ibrahim. Nakusomea baba, tulia, mimi dereva wako makini machachari kabisa, niko ndakisha na kuendesha vizuri kabisa kwenye kipindi hichi na utafurahia. Endelea kutulia nisikilize. Nasoma Mwanzo sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza na kusomea ndugu yangu. Bwana akamtokea Ibrahimu katikati ya mialo ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema mchana wakati wa hari. Biblia inasema Mungu akamtembelea Ibrahimu mida ya mchana, mida ya dhuhuri ile, jua limetulia, jua kalikali hivi, akiwa ametulia kwenye mti nje ya nyumba yake, amepozi hivi. Ndugu Ibrahimu anapata upepo. Mungu anamtembelea Ibrahimu. Tuendelee kusoma baba. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kwenda kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Ibrahimu akiwa ametulia, amepozi kwenye nyumba yake, nje ya nyumba, kama wanavyofahamu wengi wenye nyumba, hasa maeneo yaliyotulia, amekaa kwenye mti nje, anakula upepo baada ya shughuli nyingi za kilimo, za kuwasimamia vijana wake wa kazi, za uchungaji na mambo mengine ya kuongoza familia. Akawa amechoka ndugu yetu Ibrahim, akasema ngoja nikajilaze kwenye nje hapo nipate hewa, nipate upepo laini, upepo safi. Ibrahim alipokuwa amekaa pale, ndo Biblia tulimistari tunasoma, alipoinua macho yake juu akaona watu watatu mbele yake. Hakuuliza ni watu gani Ibrahim. Biblia inasema kama tulivyosoma hapa, alinyanyuka mbio kwenda kuwalaki na kuwakaribisha. Jamani, karibuni ndani ndugu zanguni, naombeni muingie kwenye nyumba yangu. Anawakaribisha.
Ingieni kwenye nyumba yangu. Akasema nitaleta maji masafi, nitawanawisheni miguu, maana huko mlikotoka mmechafuka, mko tifu tifu mavumbi. Tawanawisheni miguu, tawasafisha kabisa vizuri. Ingieni kwenye nyumba yangu tafadhali, msipite, msipitilize jamani. Ingieni kwenye mji wangu tafadhali, karibuni sana. Anawakaribisha watu, hawajui, hajawahi kuwaona sura zile, hajawahi kuziona ndugu yetu Ibrahim, lakini anachukua maamuzi ya kuwakimbilia na kuwapokea. Kuna la kujifunza hapa. Acha nikusomee tena baba, tulia hapo hapo mtazamaji wangu, usiwe mpole, usiwe na wasiwasi. Kama una juisi ya parachichi weka somewhere hivi, endelea kugigida pole pole tu, piga fundo moja moja, usipanye, unaangalia kipindi safi, kipindi kitulivu, usigigide glasi haraka haraka ya juisi ukamaliza. Bado naendelea kukuletea mambo, kunywa polepole huku kama unatukalanga twako unasindikizia, huku ukiendelea kunifuatilia. Akasema ataleta maji yanaosha miguu ili waingie ndani, wasipitilize. Mstari wa 5 anasema, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee na safari yenu, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema haya, fanya hivyo. Wakamruhusu aweze kufanya ambacho alikuwa amekikusudia. Mstari wa 6, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipande vipimo vitatu vya unga safi ukaukande. Ibrahimu akaenda kwenye zizi la ng'ombe, akachukua ng'ombe mlaini safi, akawaambia wafanyakazi wake waweze kumuandaa ili wageni wake waweze kula. Na baada ya kumaliza hivyo, aliwaandalia chakula wakala. Sasa twende tudadavue, ndugu yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu. Sasa tudadavue, tuingie sasa kiundani zaidi. Kama nilivyosema, Ibrahimu alikuwa amekaa kwenye nje ya nyumba yake, wageni akaona wanakuja. Hakuwabeza, hakuwadharau wageni wale, aliwapokea. Alisema, wageni wangu jamani, karibuni. Madamu mmekuja kwenye nyumba yangu, karibuni kwenye mji wangu, tafadhali nitaleta maji mnawe miguu, nitawaandalieni chakula kizuri. Ndo kama tulipoona alikimbia akamwambia mkewe, waandalie unga safi, waandalie msosi safi, mswanu kabisa, weka vitu, waandalie chakula kizuri. Akaenda na kwenye zizi la ng'ombe, akawaambia wafanyakazi wake wale wa kuchunga chunga ng'ombe, wa kulisha ng'ombe wale, jamani, chukueni kale kandama kaliko nona nona, ndiko kachinjeni, kaandaeni, kuna ugeni mzito ambao umenitembelea. Akatoa hilo agizo, tayari chakula kikaandaliwa, wakaletewa wale wageni wake wakala. Tukumbuke hawajui. Hapa tunajifunza habari za ukarimu. Tunaanza na hichi cha ndugu yetu, alikuwa ni mkarimu ndugu Ibrahimu. Watu walikuwa hawajui, lakini Ibrahimu alikuwa hana choyo kwenye habari hii ambayo nakuletea. Ibrahimu alikuwa sio mchoyo. Alipoona wageni akawakaribisha, jamani, njooni, ingieni ndani kwangu, msipitilize. Ingieni, nitawaandalieni chakula, nitawaandalieni mpumzike, jua kali hili. Tunajifunza ukarimu, kumpa mtu mgeni wako ambaye kaja. Rafiki yangu, ndugu yangu, sio kila unayemfahamu ndo umkaribishe kwako. Unaweza ukakaribisha malaika pasi na kujua. Kwa kinachotakiwa si kila mtu umkatae, si kila mtu umbeze, si kila mtu aliyekutembelea nyumbani kwako ambaye umekutana naye ukamdharau. Maana nyumba nyingi baba, wewe utakuwa ni shahidi, unaweza ukaenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, anaanza kukujibu hovyo mapema, hajakuona. Otherwise labda umeenda bahati mbaya, umekuta wanatoa shavu, wanakula. Wewe huna taarifa, na inawezekana unajua, unaofahamiana nao, umeenda kuwatembelea tu, jamani, habari zenu, kwema, mnaendeleaje hapa? Wengine hata kukukaribisha chakula hakuna. Anakwambia bwana, habari yako baba, umekuja eh? Anakukabidhi gazeti uweze kusoma, au anakuwekea sinema kwenye flat screen, angalia TV bwana. Sasa wewe mgeni unaanza kujiuliza, jamani, mimi nimekuja kuwatembelea wajomba, kwa hiyo wanakula, mimi wananipa gazeti nisome, wananipa tu niwashia Nyimbo za nyimbo niendelee kuangalia, wao wanakula. Kwa kuna watu wanakuwa na hali ya choyo, kuna watu wanakuwa na hali ya ubahili ubahili usio na maana. Lakini mtu kaja kukutembelea, kama chakula kipo, muandalie madikodiko. Huwezi kujua huyo mtu kaja na baraka gani, huwezi kujua mtu huyu kaja na neema gani kwenye mji wako. Hata kama unamjua, hata kama humfahamu, usianze kumkashifu mapema, msikilize. Bwana, ehe, mgeni umekuja, bwana nimekuja. Msikilize mpaka mwisho, msikilize mpaka mwisho, maana Mungu anaweza akakujaribu. Anaweza akakujaribu akasema, ngoja nimjaribu mwanangu, nimpelekee huyu mgeni nione atampokeaje. Inawezekana limetoka huku kijijini na limetumwa alikuletea hela wewe. Wameuza shamba huko kijijini, watu walikuwa wanataka kukudhulumu, labda mtu kapambana huko kasema mimi nampelekea hii hela huyu, wanataka kumdhulumu hao. Kakuletea, kaja nyumbani kwako, bwana hodi, mnaendeleaje? Kwema kwema. Wewe unaanza kumvutia mdomo, bwana mimi naondoka, uje siku nyingine. Kisa tu labda kavaa vibaya, kisa labda tu ana muonekano sio mzuri, unamfukuza mapema. Lakini ungemsikiliza penginepo alikuwa angekuletea habari nzuri, lakini wewe unambeza mapema kwa sababu ya muonekano wake. Lakini mwenzetu Ibrahimu tumeona kwenye habari hii anawakaribisha wageni asiyowajua. Haishi kuwakaribisha tu, Ibrahimu anawaandalia menyu iliyotulia, anawaandalia msosi ambao kwa kweli ni wa gharama, kwa sababu alienda kuchinja kandama, alienda kuandaa unga safi, unga usiochacha. Maana tunaposema unga safi, maana yake kulikuwa na unga ambao sio safi. Lakini Ibrahimu akamwagiza mkewe, mama, andaa unga safi, tengeneza chapati, tengeneza rosti moja zuri, kuna ugeni. Hawajui, hajui wamefuata nini, hajui wametoka wapi. Lakini anawaandalia msosi mzuri, anawaambia jamani, wageni wangu njooni sasa mketi chini. Msosi ule ulipokamilika, akawaita, akaandaa kilago kizuri, akaandaa mkeka mzuri, akasema jamani, ndugu wageni wangu tafadhali ketini chini. Wakala wale wajomba wakajisonsomola madikodiko, wakajisonsomola vizuri, mifinyango dhamana, maana nyama ng'ombe alikuwa kanona, alafu chapati au maandazi yametengenezwa kwa unga safi, hayajachacha kama maandazi tunanunua saa nyingine mtaani, unakuta mtu unga umechacha, lakini anasema sitaki kupata hasara mimi, anautia sokoni. We unakutana nao unakula maandazi yamechacha. Lakini wageni wa Ibrahimu wakatengenezewa msosi murwa, msosi safi, hawajui. Nasisitiza, tunajifunza ukarimu. Mpendwa wangu, wape wageni wako chakula wakikuja. Mtu akikuomba anakwambia bwana, nina shida fulani, msaidie tu. Huwezi kujua itakuwaje kesho yake. Inawezekana huyu huyu unayemsaidia leo, siku nyingine nao unaweza ukapita sehemu fulani ukahitaji msaada wake. Sio hela tu, penginepo wewe umemsaidia hela, lakini yeye iko siku atapita kwako tu, mtakutana huko, labda uko na gari, una Range Cruiser V8 yako, ghafla tu imezima gari, na yeye anatokea hapo, atakusaidia, anaweza akakusaidia kusukuma gari lako mpaka lipaki pembeni, wakati unampigia fundi wako, lakini tayari atakusaidia kulisukuma gari pembeni likae katika mazingira mazuri, tayari anakuwa kashakusaidia. Lakini ukimbeza mapema, ukamdharau mapema mtu kwa sababu amekuomba kitu au kwa sababu ya muonekano wake, utafanya vibaya mno. Tunajifunza kwa ndugu yetu Ibrahim, hakuwadharau wageni waliokuja bila kusikiliza hoja zao, bila kusikiliza maelezo yao, aliwakaribisha. Jamani, karibuni, kuleni msosi, fanyeni hivi. Wewe usiwape wageni wako gazeti, ndugu yangu. Mgeni akija muandalie msosi uliopo, mwambie bwana, kaugali yako umekuta wenzako ndo tumekapika kwa ugali kadogo, karibu tutule bwana, hivyo hivyo. Au usifiche chakula. Mara nyingine anaweza kukuta kaficha ugali ndani, anaona mlango unagonga, anaficha ugali uvunguni. Mgeni ukaja sweka ugali uvunguni, ni ishara ya uchoyo. Sasa sio mzuri. Unaweza ukakuta mwenzako kaja hapo, penginepo hajafuata ugali wako, amekuja kukulipa deni lako, penginepo ulikuwa unamdai, au mtu amekuja tu kukusalimia, hana hata njaa, Lakini wewe kwa sababu labda una hali hiyo ya kutokuwa na mkarimu, unausweka ugali au ubwabwa wako unausweka bunguni, sio zuri. Tunajifunza kwenye habari hii, uwe mkarimu kama ndugu Ibrahim. Tutakwenda kuona kitu gani kilitokea Ibrahim baada ya kuwapa watu chakula. Aliwapa chakula kizuri, aliwapa chakula safi ndugu hawa. Kwa hiyo na wewe fanya hivyo, mtazamaji wangu, mpendo wangu, uwe mkarimu, usiwe mchoyo. Vyovyote vile, mtu anakuomba chakula, mtu anakuomba nguo, una manguo yamejaa kwenye kabati nginga, unamuona jirani yako yuko tila lila anatembelea viraka, hata kuchukua tu kagauni kamoja umpe, hata kuchukua kasuruali kamoja, unamuona na mko naye, penginepo mnasali pamoja, labda mko kwenye ibada nyumba moja, unamuona mwenzako anakuja na kagauni kale kale, una mwenzako anakuja na kashati kale kale. Jamani, fanya ukarimu, fanya mwite bwana, nani, dada njoo, samahani, njoo, labda we mama unamuita, habari yako nzuri, hebu njoo nyumbani. Unaenda nyumbani pale, njoo bwana, unampa maji ya kunywa pale, unatoa gauni yako, unatoa kitenge chako, unatoa blouse yako, unamkabidhi bwana, nani binti, tafadhali chukua hivi hapa, hebu nenda ukajaribu, zita kutosha. Akitoka hapo atakushukuru kweli kweli, asante, ulinipa nguo, kwa kweli zimenipendeza. Kwa ukarimu huo utakaoufanya, Mungu atakubariki, Mungu atakufungulia milango zaidi na zaidi kama alivyofanya kwa Ibrahim. Kwa ukifanya hivyo, una kijana, labda we ni kijana, uko mtaani kwako hapo, uko mtaani kwako unamuona kijana mwingine yuko nyanga nyanga, hana mavazi, yuko tila lila. Msaidie. Kama kwa ana shida ya mavazi msaidie. Kama ana mpe nguo ulizonazo zimejaa zinaliwa na mtu wa ndani kwako, ule una majinsi yamejaa, una makodrai yamejaa, una matisheti nki, lakini yamekaa tu. Mengine ukiulizwa hii t-shirt bwana, mwaka gani, mwezi ulivaa mara ya mwisho lini, huwezi kujua tena. Watasema da, sina miezi 7, mwaka, sijui sijaigusa, kwa sababu unazo nguo nyingi. Fanya ukarimu, fanya ukarimu rafiki yangu. Chukua zile nguo, mpe ndugu yako ambaye amekuja, mpe jirani yako ambaye amekuja. Atakushukuru vibaya mno, atasema asante jirani yangu, umenijali, umenithamini kweli, nguo nilikuwa sina. Mwingine hana hela, yani tumetofautiana uwezo wa uchumi. Kwa hiyo inabidi umsaidie mwenzako, nawe utapata baraka kubwa. Fanya kama Ibrahimu alivyofanya. Alipona ugeni pasi na kujua wamefuata nini, wametoka wapi, wamesoma hawajasoma, wana elimu hawana, hakujali hilo. Wageni wangu njooni, ingieni ndani. Akachinja kwio, akachinja ng'ombe safi, unga wa chapati, akatengeneza kachori, akatengeneza bagia, akatengeneza kalimati, zikawekwa pale. Watu wakanywa supu, wageni wale wakatosha kabisa, wakafurahia menyu ya Ibrahimu ambayo aliiandaa rafiki yangu. Kwa na wewe ufanye hivyo, usiwajibu watu ovyo. Ni kweli kusaidia watu lazima uangalie mazingira. Mfano kama sisi watu ambao tunakaa mijini, kwa mtu ambao unakaa mijini unakuta mtu huko kwenye gari lako umekunja kona, umekunja kishoka kwenye gari, anakuja mtu naomba, anaomba. Hawa watu wengine nao unabidi uangalie vizuri, usikilize sauti ya ndani inasemaje, maana Mungu huwa anasema na sisi kwenye mioyo yetu. Unakuta tu sauti inakwambia huyu ana shida kweli, huyu ana shida kweli, unachukua 500 unampa. Wengine ni matapeli. Kwa lazima tu umshirikishe Mungu. Mtu kaja unasema Mungu nifanyeje hapa? Ndani ya sekunde chache tu zizi unamuuliza Mungu wako, nifanyeje hapa? Nimsaidie au atakuwa mshenzi huyu au ana uhitaji kweli au mtapeli huyu? Kwa unajikuta unapata uhakika ndani yako haraka haraka kwamba msaidie tu huyo. Huyo mkweli. Huyo mkweli, hela yako haendi kuinywea ugimbi, haendi kuichezea kamari, haendi kuhongea, huyo hela yako mpe. Tayari unajikuta unapata uhakika ndani yako. Unamsaidia 500, unamsaidia buku, ni kweli anaenda pale ananunua msosi, anakula. Usimfukuze tu mtu bwana, kama huna cha kumsaidia kausha, mwache. Hao ambao wanaomba kwenye magari au mabarabarani. Kwa hiyo cha kufanya ndo hicho, usiwe mchoyo rafiki yangu, usiwe mgumu, msaidie mtu ambaye anakuja na matatizo, msaidie mtu ambaye anakuja amekwama. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutia moyo, hawezi kukuacha hata mara moja.
Hiyo ilikuwa ni habari ya Ibrahim tulikuwa tunaangalia siku ya leo. Tulikuwa tunaona jinsi mambo yanavyokwenda. Ibrahim, tunasema hii sehemu ya kwanza ambayo tunajifunza, ametembelewa na ugeni, hajawahi kuona ugeni ule kwenye nyumba yake, lakini hakujali, aliwakaribisha ndani, akatoa agizo kwa wafanyakazi wake wa zizini watafute ng'ombe mnono safi, ng'ombe aliyenyoka, aandaliwe chakula wapewe. Mama naye akamwagiza mkewe, mama, tafadhali tuna ugeni mzito japo hatuujui, andaa chakula safi, andaa kama ni kachori, kama ni bagia, kama ni kalimati, kama ni mikate, andaa mikate safi, kaangia na siagi, hiyo vitu, iwe si chakula kinyoke, tuna ugeni mzito. Na kweli familia yake naye ilimsikiliza, ikaandaa msosi mzuri sana na mambo yakawa mazuri. Kwa ile hali ya ukarimu ile ambayo aliifanya Ibrahim kwa wale wageni, naye inakuwa faida. Tukasema hata kwako ukitembelewa na wageni ufanye hivyo, usiwe mgumu, usianze kumkataa mgeni mapema. Fanya hali ya ukarimu. Wewe kama kiongozi wa familia ukiwa mkarimu, itakuwa rahisi kuiambukiza hata familia yako hali ya ukarimu. Hawatakuwa wachoyo, maana wewe labda una mfanyakazi wako hapo. Unapofanya ukarimu unamwagiza wewe, labda umejiwa na mafundi wanafanya kazi hapo, unamwagiza uwape mafundi chakula, unamjengea hali ya asiwe mchoyo kwenye maisha yake. Unamwagiza mkeo, labda wewe baba unamwambia bwana mama, kuna jamaa yangu anakuja kunitembelea, tafadhali hebu andaa msosi mzuri, andaa pilau moja kali, tengeneza na juisi ya parachichi, mgeni wangu akija ale. Mke wako unamwambukiza hali ya ukarimu, siku nyingine hata kuwa mchoyo. Lakini wewe kama ndo wewe ndo steering sasa, tuchukulie baba sasa, wageni wanakuja afu unamwambia wewe, mkeo anakuambia sasa tufanyeje, wageni wamekuja hapa, mme wangu tufanyeje? Unamwambia wewe, mgeni hapa kaja kutembelea tu, hajaja kutoa shavu. Kaa kimya bibie, tulia. Mke anakusikiliza wewe kama executive director mfano, wewe unamkataza asiwaandalie hata chai, asiwanunulie hata soda, asiwanunulie hata chakula. Unamkataza, unasema huyu kaja kupiga story tu hapa, apige story atembee, kaja hajakula hapa. Huyu mama hali ile ya uchoyo inamuingia, atawafundisha watoto wake huo huo uchoyo, atawafundisha kama ana mfanyakazi wake atamfundisha uchoyo. Kwa kizazi hicho kikitoka hapo, baba noma, wanakuwa wachoyo wa kupindukia. Kwa wewe kama ukiwa mkarimu baba, wageni wanakuja, unaiagiza familia yako, jamani tuwaandalieni chakula. Mgeni amekuja yuko haraka haraka, jamani mimi nawahi, tusubiri subiri, we dada muandalie chai haraka. Mgeni akija asitoke bila kuweka baraka ya chakula kwako, unampa baraka ya chakula. Hawa ambao watakuwa wanaona watoto wako, mke au wafanyakazi, wakiona hichi unachokifanya, hii tabia wanaondoka nayo, hawawezi kuacha, wataendelea nayo kwenye maisha yao kule, watawakarimu wageni wao watakaokuja. Ndio tumesema ukimkarimu mgeni huwezi kujua, anaweza akaja kukusaidia mbele huko na yeye, au atafanyika baraka kwako. Kwa hiyo uchoyo hauna maana, hauna maana kabisa. Tunaona wewe kama mama wa familia, karimu wageni. Mgeni amekuja, mpe chakula, mpe maji, mpe soda. Usimwambie bwana mtu kaja umpe gazeti asome, au umfungulie TV, mpe TV angalia, hajapiga simu huyo, hajapiga simu, hamna msosi kumpa. Usifanye hivyo rafiki yangu. Mgeni akija mkarimu, mpe chakula. Wewe kama kiongozi wa familia, unapomkarimu kwa kumpa maji, kwa kumpa soda, kwa kumpa chakula, hawa watoto wako na watu wote wa nyumbani mwao unawaambukiza hiyo hali huko wanakokwenda. Tabia hii hawatoiacha mpaka Mungu anawachukua. Hawatoacha tabia hii, watakuwa wakarimu na itakuwa ni furaha huko wanakokwenda, maana watu watajivunia, ah, bwana, yani ukienda kumtembelea mtu fulani bwana, mpaka raha, hutoki bila kupata msosi, hutoki bila maji. Yani ni mkarimu mpaka raha, yani ni mtu mzuri, watu watakusifia kwa sababu ya hicho unachokifanya, na jamii yako ambayo unaishi nayo pale ndani watakuwa ni watu wazuri, kuanzia wao mpaka watoto wao, kwa sababu kinachotokea, wewe ukimkosea mtoto wako wa nyumbani, labda humfundishi Kusema asante, labda mtoto umelitengea ugali, mtoto umemtengea chakula, amekula ham ham kamaliza, afu anasukumiza lichombo, humwambii sema asante we dadeki, humfokei sema asante wewe unakula afu usemi asante, tabia gani? Mtoto humfundishi, yani nazungumzia madhara ya kuto kumfundisha mtoto wako mapema. Unamfanya kazi wako au watoto wako mchoyo, huwafundishi ukarimu. Kitakachotokea tabia ile inaendelea. Ndio nimekutolea mfano na kueleza hichi. Mtoto anaanza kumfundisha mapema. Amekula, sema asante. Asante mama. Sema asante baba. Asante baba. Asante dada aliyepika. Mtoto ukimfundisha hivyo, akienda huko mbele atafundisha watoto wake, atafundisha watu wengine, hata akiwa shuleni kule, maana watoto wengine tunawapeleka boarding kwa wanasoma. Akila chakula anaenda kwa watu wale waliopika, anawaambia asante. Japo ametoa hela yake, lakini anawaambia asante. Hata mtu mwingine akienda kuuza chakula gengeni, ushawahi kuona bila shaka, yule mhudumu aliyemhudumia japo kalipa 10,000, 5,000, 2,000, kalipia kile chakula, lakini akija yule mhudumu anamwambia asante bwana, nashukuru kwa chakula kizuri, japo kalipa. Kafundishwa kutoka huko chini, amefundishwa kushukuru. Huyu lazima watoto wake, watoto wa watoto wake wote atawafundisha. Kwa rafiki yangu, uwe mkarimu. Wewe kama ni mtu wa familia, kuwa mkarimu. Wewe kama popote unapokuwepo, wewe mwanafunzi uko shuleni, kuwa mkarimu. Sio mtu anakuomba kachori, mwambie wewe toka, au mtu anakuomba askrimu, toka. Uko chuo huko mtu anakuomba bwana, nimepungukiwa hela niazime, hamna, sina. Hiyo hali ya uchoyo sio nzuri hata mara moja. Huwezi kujua huyu unayemsaidia itakuwaje baadaye. Mungu anaweza akamtumia na wewe kukufanikisha, na wewe kufanyika baraka kwako. Mpendwa wangu, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Nikwambia nitakuletea mfululizo zaidi zaidi wa habari ya Ibrahimu. Hii ni sehemu ya kwanza nimekuletea. Ibrahimu amejiwa na wageni. Amejiwa na wageni nyumbani kwake. Hawajui, hajawahi kuwaona. Amewaandalia kachori, chapati, kalimati, supu, ameenda kuchinja ng'ombe, amewaandalia chakula, wamekula, hawajui. Tuangalie sehemu ya pili, rafiki yangu. Fuatana nami katika sehemu ya pili, mpendwa. Nataka nikudadavulie. Baada ya hawa ndugu zetu kula, walitamka nini? Unanipata rafiki yangu? Sehemu ya pili nitakuletea. Amewakarimu wageni, hawajui. Amewapa chakula, amewapa maji, amewapa maziwa, amewapa siagi, amewapa juisi na vitu vingine, hawajui. Walitamka nini hawa wageni kabla ya kuondoka na safari yao? Tukutane wakati mwingine rafiki yangu, tukutane katika episode ya pili nikikuletea hawa wageni waliokuja walitamka nini. Ndio maana nasema hata wewe mgeni akija mkaribishe tu, huwezi kujua atatamka nini. Tunakwenda kuangalia sehemu ya pili. Hawa wageni waliokuja wamekula kweli, wametoa shavu kweli. Je, walitamka nini kabla hawajaondoka kwenye mji wa ndugu Ibrahimu? Tukutane wakati mwingine rafiki yangu. Ni Emanueli Musa Abdallah Hassan, nilikuwa mbele yako. Tukutane kipindi sehemu ya pili ya habari ya Ibrahim. Walimwambia nini hawa wageni? Amen.